The world's open, look closely. Kama kuna hatari kubwa ambayo unatakiwa kuiepuka katika maisha ya kila siku, ni hatari ya kutofanya chochote. Kuna watu wengi ambao wanajiona hawawajibiki mahala popote, hawajibiki kwa yeyote kwa sababu hawataki kufanya chochote. Na kwa jinsi hiyo wanaona wanajiondolea lawama. Hebu fikiria. Kuna mtu mahala fulani ambaye akiona jambo fulani linaharibika, ni shuleni, hafanyi jambo lolote. Akiona mtu fulani anavurugukiwa ni kwenye biashara, hashauri, hafanyi jambo lolote. Inawezekana mko kazini na kuna changamoto ambazo zinaikumba kampuni, na wakati fulani changamoto zile ziko kwenye uwezo wako, unaweza ukatoa ushauri, unaweza ukafanya jambo fulani, lakini unaacha kwa sababu unaona wewe sio sehemu ya jambo hilo, haufanyi chochote. Hatari yake ni kwamba mambo yanapoharibika, mtu ambaye hafanyi chochote ni miongoni mwa watu ambao wanatoa lawama sana kwa wengine. Na kitu anachokisahau ni kwamba ni rahisi sana kuhamisha lawama kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, lakini ni ngumu sana kuiondoa hatia ya kutofanya chochote. Hebu fikiria mahala hapo ulipo. Ingekuwa toka ulivyozaliwa haukujishughulisha kufanya kitu chochote, hayo mafanikio machache ulio nayo ingekuwa ni vigumu sana kuyafanya. Lakini inawezekana ulifanya hivyo kwa sababu ya watu fulani walikusukuma. Na kama ungefanya bidii ya kufanya chochote katika mipango na mambo ambayo umekuwa ukitamani kuyafanya, ungekuwa umepiga hatua kuzidi hiyo. Una mipango mizuri ulipanga mwanzoni mwa mwaka, unahitaji ujenge nyumba, huna fedha. Unahitaji kwenda kusoma, huna fedha. Unahitaji kuoa, lakini hujui utaoaje. Lakini unapokuwa umeandaa mpango wako, umefanya jambo gani ili kufanya hicho kitu ulichokikusudia kiweze kufanikiwa? Lazima utafute njia mahala fulani pa kuanzia, liwe jambo lolote, ama ni dogo ama kubwa, lakini angalau umefanya kitu fulani. Kwa kadri ambavyo unafanya jambo lolote ili kutimiza lengo lako, unapunguza ukubwa wa jambo. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya Instagram na Facebook, lakini usisahau subscribe katika kitufe ambacho kinaonekana hapo chini. The world's open, look closely.